Labda nikwambie jambo moja. Marekani wameshaanza kuchanja watu, bado wanakufa. Chanjo ya Marekani imefeli, chanjo ya Ujerumani imefeli, chanjo ya UK Uingereza imefeli. Yaani wanachanjwa bado watu wanakufa. Holland kule Belgium wanakuambia wanachanja wazee wa kuanzia miaka 60. Yaani hiyo chanjo ni kwa ajili ya wazee wa miaka 60. Kijana kama wewe miaka 19 20 hauchanjwi. Na vijana wote wa Ulaya umri age kama ya kwako wamegoma kuchanjwa, baadhi ya nchi wanagoma. Kwa hiyo serikali inachanja wazee wa kuanzia miaka 60 ndio wanaochanjwa na hiyo chanjo ya corona. Na chanjo sio kwamba unapona. Ujerumani na Uingereza walijaribu, wamechanja watu wamekufa. Marekani brother, mpaka sasa hivi Marekani inaongoza kufa kwa siku. Marekani wanakufa watu karibu 400,000 kwa siku. Lakini hakuna chombo cha habari cha Marekani kinaweza kutangaza. Hakuna. Hamna. Ulaya machanjo yao yote haya yamefeli na hawezi kutangaza. Lakini Tundu Lissu anapigia debe tuagize chanjo. Alafu chanjo yenyewe wanakuambia, kwa sababu WHO ndio puppet wao, wanakuambia usipochanjwa hautosafiri nchi yoyote. Kwa nini watulazimishe sisi tusafiri kwa sababu ya hiyo chanjo? Kwani mimi sino, wewe umeshajichanja Ulaya? Yeye kaishajichanja Ulaya. Chanjo maana yake ni kwamba hata kukutana na mtu mwenye corona uambukizwi. Sasa kama wewe umejichanja una wasiwasi gani na mimi ambaye sijajichanja? Si mimi natembea nayo corona yangu hii, mimi nimeilea na napambana nayo mwenyewe. Sasa Rais Magufuli nimekuwa na tafakari, yani najua kuna watu tukisema haya wanachukia sana kuhusu rais. Lakini Rais Magufuli tutamkumbuka. Tutamkumbuka moja, kwa kulinda rasilimali za nchi. Mbili, kuwaonyesha wazungu kwamba Afrika inaweza kufanya mambo yake yenyewe. Na Magufuli amerejesha heshima ya Tanzania. Mimi ndo nalisema waziwazi kabisa, Tanzania ilipoteza heshima yake. Kuna watu wanakejeli tu kwamba karibu mahusiano ya kimataifa, ni uongo mtupu. Nchi hii ilipoteza heshima kwa sababu kwanza rasilimali za nchi zilikuwa holela holela holela. Nchi ilikuwa ina, yani hakuna kiongozi anaweza kusema dunia nzima ikatikisika. Leo Magufuli akizungumza tu wanakava wote mpaka Al Jazeera, CNN, BBC, kwa sababu anawaambia corona ni ugonjwa wa kibiashara, chanjo ni biashara. Na wanachotafuta wazungu, mimi nilichokiangalia, wazungu wanataka kujifananisha na Mungu, kwamba wao wanaweza akawa zaidi ya Mungu, ingawa walijaribu kutengeneza binadamu akashindwa kuweka roho. Hiyo ndio inathibitisha kwamba Mungu yupo, kwa sababu wao hawawezi kutengeneza mtu wakamwekea roho, au mtu akafa wakamfufua. Hawana uwezo huo zaidi ya Mungu. Kwa hiyo wazungu wanataka kuonyesha kwamba wao wanaweza wakatengeneza ugonjwa na wanadamu wote tukawasujudu, kitu ambacho mimi katika binadamu wao tuliopo bilioni mia ngapi duniani hapa, mimi sipo. Kwa hiyo nimekuwa na tafakari Rais Magufuli atakapoondoka. Unajua ukimzungumzia Magufuli sasa hivi wapinzani wanakasirika. Baadhi ya watu, baadhi humo serikalini pia wanakuwa wapendi. Lakini kwa nini watu baadhi hawapendi? Magufuli ni mkali mno kwenye mambo ya wizi. Na Magufuli hata kwenye familia tu. Kwani Yesu ana watoto? Unajua watoto wa Magufuli wangapi? Kama tulivyozoea kwamba mtu akishakuwa rais, mtoto wake naye ni rais, mke wake ni rais, mjukuu ni rais, binamu ni rais. Urais ni taasisi, urais una heshima yake. Ukishakuwa rais, mambo ya familia weka pembeni. Ukitoka kazini jioni unakaa na familia yako. Sio kila mtu ni rais. Mtoto anataka awe na king'ora, awe na walinzi, awe na nani. Sasa Magufuli watu wanamchukia kwa sababu hiyo tu, kwamba sio mtu wa starehe. Yaani hapendi starehe. Ndio maana unakuta kina Tundu Lissu wanatumika kumwataki wakiwa nje huko sasa. Mbowe alikuwa anazungumzia corona na chanjo, hajavaa barakoa. Mbatia anazungumzia corona na chanjo, hajavaa barakoa. Wanashindwa kujua kwamba chanjo ile ni pesa, ni mikopo. Wanasema si watu wanakufa. Serikali inateki, imechukua tahadhari zote kwenye swala la corona na mpaka sasa imechukua tahadhari. Lakini kama kansa tuna miaka 100, kansa tuna miaka 100. Malaria na ukimwi tuna miaka 83. Kwa nini Mbowe azungumzie ukimwi au kina Tundu Lissu azungumzie ukimwi, ambao pia wazungu wao hawafanyi chochote? Lakini ukimwi Tanzania si bado unatuua.
Kansa bado inaua, malaria bado inaua, kizazi cha shingo ya mwanamke bado vinaua. Tuna maradhi mengi sana ambayo yanatuua. Malaria ndo kabisa wesi. Sasa ndiyo kuna machanjo ambayo wazungu huwa wanatuletea, mengine ya bure, mengine tunalipia. Lakini rais wetu ni mtu ambaye anaona mbali. Mara nyingi hawezi eti unaambiwa tu chanjo basi na wewe unapokea. Kwa hiyo kina Mbowe na kina Tundu Lissu na baadhi ya watu wanataka kumlazimisha rais wetu apokee chanjo yoyote inayokuja alafu itumike. Ndio mimi narudia tena na tafakari. Baada ya Rais Magufuli tutampata nani? Najua wako wengi, tutapata marais wazuri tu hapo. Lakini ni nani atakuwa na uwezo wa kumhoji mzungu na wakati huo huo anategemea msaada wake mzungu? Magufuli ameriski maisha kwa sababu ya Watanzania. Kwa sababu kupambana na wazungu tuliona kina Hugo Chavez huko wanavyofanyiwa, kina Maduro. Wazungu ni watu ambao kilichotusaidia ni kwamba sasa hivi Marekani imesambaratika. Yaani Marekani pale baada ya Trump hakuna umoja, Marekani haiko moja kabisa. Watu wa Trump hawamuelewi Biden na wala hawataki kumsikiliza. Hicho ndio kinachosaidia. Mchina anakuja kuchukua nafasi kwa sababu Mchina yeye hapendi kuwataki watu, kushambulia watu. Mchina ni mbaya zaidi pia kuliko hata mzungu, lakini Mchina anataka yeye anakuibia, hawezi kukupiga. Mzungu anataka akuue, achukue mali kwa nguvu. Ndio tofauti yao. Kwa hiyo Rais Magufuli, ukisoma comment za baadhi ya wapinzani na baadhi ya watu walionao kwenye mitandao, hata wengine wako serikalini, wengine kwenye chama chake, ni za kusikitisha sana. Kwa sababu nimekuwa najiuliza, Tanzania ilipiga kelele sana kwenye mambo ya wizi wa rasilimali za nchi. Tanzania ilipiga kelele sana kwenye utumishi wa umma. Mtu unaenda kwenye ofisi ya mtu unakuta anaangalia nani? Anaangalia karata, anacheza karata kwenye kompyuta. Ukienda hospitali, mimi mamangu wakati anakufa pale hospitali ya mkoa wa Mara, alikuwa miaka 80, alikwenda akakaa pale mapokezi, wanamuomba 20,000 tu ili aweze kutibiwa. Alifariki. Sasa Magufuli amerejesha nidhamu kwenye maeneo mengi sana, na hata Mwalimu alifanya vile. Hakuwa na nia mbaya kabisa. Magufuli hana nia mbaya na mwanadamu hata huyu. Yaani kinachofanya baadhi ya watu wamchukie huyu mheshimiwa rais wetu eti ni kwamba amevuruga ile mitandao ya wizi, kwa maana madawa ya kulevya. Unajua watu wa madawa ya kulevya pia wana nguvu sana. Nyinyi huwa mjui tu. Madawa ya kulevya watu wana nguvu. Siku ni mchezo, wana nguvu na wana hela. Na ndio hao wanaoendesha kampeni ka kumchukia mheshimiwa rais wa sasa. Wale waliokuwa wanaua tembo, meno ya tembo yale. Mimi nilikuwa nimepanga nyumba moja na mtu mmoja, kumbe anafanya biashara ya meno ya tembo. Alikuja akabadilisha nyumba nzima ile, akatuondoa sisi wote. Leo amemfunga miaka 15. Ndio alikuwa na yule Mchina yule mama wa Kichina anamuita mama meno ya tembo yule. Mle ni katika wale wawili kulikuwa na mpangaji mwenzangu mle ndani, na mimi ndio nilikuwa nampa hela kwenda hata mjini. Ghafla akabadilika. Sasa Rais Magufuli hayo ndio ameyavunja. Wizi wa rasilimali na upotevu wa rasilimali za nchi kiholela. Ndio maana unakuta watu waliokuwa wanasema kwamba serikali ile iliyopita ilikuwa dhaifu, leo wanaiona tena serikali hiyo sio dhaifu, wanamchukia huyu kwa sababu huyu amevunja makundi na magenge yote ya wizi wa rasilimali za Tanzania. Ndio maana nimekuwa najiuliza, nani anaweza kuvaa viatu vyake, viatu vya kupambana na wale wanaowapa misaada, kwa maana WHO, sijui World Bank, sijui IMF, sijui, umeelewa? Yaani wazungu waliamini hata Tanzania ni shamba la bibi. Wazungu waliamini hivyo kwamba Tanzania ni shamba la bibi. Magufuli amekuja kuwazuia na wanaona nchi inaenda na kodi na ina. Na kitu kingine ambacho ni nani ataweza kukusanya tena kodi? Yaani tukusanye kodi nchi jiendeshe yenyewe. Magufuli anakusanya kodi. Yaani Rais Magufuli alikuwa na mawazo ya kwamba akusanye kodi ajitegemee mwenyewe. Na amejaribu kufanya, na baadhi ya miradi inakwenda. Lakini kuna watu wanaopotosha, watu wanadhani kwamba Rais Magufuli anavurugana na baadhi ya wazungu ambao wanatupa misaada. Kwa sababu wewe unakuwa rais unakuta mikataba ilishasainiwa miaka 50 60 ijayo. Magufuli.